Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr. John Magufuli amelitaka jeshi la polisi nchini kuongeza mapambano dhidi ya wahalifu ili wananchi wafanye shughuli zao kwa amani na kukuza uchumi wa nchi. Rais Dr. Magufuli ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa maboresho ya jeshi la polisi yaliyofanyika katika viwanja vya Biafra, ambapo ameahidi kuendelea kuboresha maslahi ya vyombo vya ulinzi na usalama ili kuongeza ufanisi katika majukumu yao. Mwandishi wetu Elisha Elia na taarifa kamili.
Ukimwona jambazi na ana silaha, hakikisheni mnamnyang'anya bunduki yake haraka.
Ni sauti yenye msisitizo kutoka kwa mkuu wa nchi katikati ya walinda usalama wa jeshi la polisi waliokusanyika hapa, akiwataka kuhakikisha wahalifu wote hawapati mwanya wa kutekeleza uovu wao ndani ya ardhi ya Tanzania.
Unapoona jambazi anavamia kituo cha polisi, anaua polisi halafu anaondoka, au anakwenda kuiba mahali na ana silaha anaondoka hivi hivi. Hili limekuwa linanipa wasiwasi kidogo, kwa sababu kama bunduki mnazo za kutosha, kwa nini jambazi aondoke bila kunyang'anywa bunduki yake anaitumia haraka haraka? Ninaposema haraka haraka mnanielewa. Kwa nini jambazi aende mahali akafanye ujambazi halafu polisi mshindwe kumnyang'anya silaha yake haraka? Na ninyi mnazo bunduki na risasi mnazo. Swala ni kumnyang'anya bunduki yake haraka. Kwa sababu kama ameenda mahali na bunduki, maana yake hakwenda kwa ajili ya maonyesho, ameenda kwa ajili ya kwenda kuitumia. Kwa hiyo nitoe wito kwa polisi pote nchini, mkimwona jambazi na ana silaha, hakikisheni mnamnyang'anya bunduki yake haraka.
Kisha akatoa wito kwa Watanzania kumpa nafasi katika kutekeleza majukumu yake kama alivyoahidi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu uliopita.
Nataka nitoe elimu bure, nataka nianze kujenga reli ya standard gauge, nataka swala la maji nilimalize katika kipindi cha miaka 5 Dar es Salaam. Nataka wanafunzi wa chuo kikuu wenye qualification wasome wapate mkopo. Nataka hospitalini madawa yapatikane. Nataka wakina mama waishi maisha mazuri. Nataka mama ntilie wasisumbuliwe sumbuliwe jijini. Nataka wenye bodaboda wafanye vizuri biashara zao. Nataka watu wa kilimo wapate biashara yao nzuri katika mazao yao. Nataka niwe na viwanda ili Watanzania wengi wapate ajira. Hayo ndiyo niliyoahidi. Sitegemei mtu mwingine wakuja kunichelewesha kutekeleza haya.
Mwenyeji wa uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa maboresho ya jeshi la polisi ni mkuu wa jeshi hilo Inspekta Jenerali Ernest Mangu. Amemhakikishia Rais Magufuli kuwa sasa uhalifu hauna nafasi na utakuwa historia.
Kwa hiyo tutakuwa na vituo vya kuhamahama ambavyo tutakuwa tunavipeleka pale panapokuonekana kuna uhalifu umekithiri, na tukiona uhalifu pale umepungua tutakihamisha kupeleka mahali pengine, au tukiona pale tutahitaji kituo kikubwa, tutatengeneza utaratibu wa kujenga kituo kikubwa, alafu tunakiondoa hiki tunakipeleka maeneo ambako hakuna kituo kikubwa.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wamesema maboresho hayo yakifanikiwa, malengo ya ukuaji wa uchumi yatatekelezwa ipasavyo, kwa sababu watu watatekeleza majukumu yao pasipo na hofu ya uhalifu.
Ukienda dukani ukanunua bidhaa, Mwenye duka akakwambia nikupe risiti ya TRA au risiti ya dukani, we toka nje, piga simu, jeshi la polisi watajua duka lile liko karibu na gari gani, na tukimpata mtu wa aina hiyo hakuna upelelezi.
Na IGP akaniambia jinsi gani ambavyo wanahitaji bilioni 27 katika mkoa wetu ili kila wilaya ipate bilioni 9, na na uhakika kwamba akipata bilioni 27 hakika jeshi la polisi litaongeza tija na hautasikia tatizo lolote lile. Na mimi naamini ya kwamba pesa hizo wakizipata wataweza kuboresha zaidi mazingira tuliyokuwa nayo sasa.
Awali wadau wa maendeleo waliofadhili utekelezaji wa mpango huo wamekiri kuwa bila jeshi la polisi shughuli zao za kibiashara zisingefanikiwa.
Kufuatia maboresho haya tuliyoshuhudia leo, Mheshimiwa Rais, tuna imani kubwa kuwa uwezo wa jeshi la polisi utaongezeka katika kupambana na uhalifu. Spidi ya kutoa huduma itakuwa ni ya haraka zaidi, itapunguza gharama za uendeshaji katika operation ya jeshi la polisi, na hivyo imani kubwa kwa wananchi itaongezeka kwa jeshi la polisi.
Tulitoa ufadhili takriban miezi mitatu iliyopita ili kukarabati kijengo na kituo kile cha mawasiliano pamoja na kukiwekea mitambo ya mawasiliano.
Jeshi la polisi nchini limetumia wasaa huo wa uzinduzi wa awamu ya pili ya mpango wa maboresho ya jeshi hilo kwa kutoa tuzo kwa wadau wake wakuu wanaoshirikiana na jeshi hilo kwa hali na mali kurahisisha utekelezaji wa majukumu yake, ambapo shirika la utangazaji Tanzania TBC limekabidhiwa tuzo hiyo. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.